Yes, Sead Ramovic, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, amepata ushindi wa kwanza akiwa na Young Africans kwenye mchezo wake wa pili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao umechezwa Ruangwa Lindi na ndiko ambako amevuna alama tatu muhimu kocha Sead Ramovic na kupata ushindi wake wa kwanza na Young Africans. Chama Clatous, mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe, anasema kwamba hakuna timu ya kumweka Clatous nje hapa Bongo. Wazungu wetu huwa wanakariri tu, lakini kwa Chama Clatous hakuna mtu wa kumweka bench kwenye timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ya NBC, iwe ni mashindano gani. Chama Clatous anapaswa kuanza. Ni kwa sababu gani? Chama Clatous amehusika kwenye bao la pili la Young Africans, namna ambavyo alilipika, namna ambavyo alitoa assist bora sana kwenda kwa Pacome Zouzoua. Mwisho wa siku Young Africans tukapata bao. Nimewahi kuzungumza mwenyewe kwamba Chama Clatous katika nafasi moja ni bora zaidi ya Stephen Aziz katika nafasi 5-10 uwanjani. Kwa nini? Chama Clatous anapokuwa katika maeneo ya mwisho ya uwanja, kwa maana ile safu kwenye 18 yards zile za kushambulia, anakuwa na utulivu mkubwa mno, anatoa assist ambayo hukutegemea. Tazama namna ambavyo aliassist kwenda kwa Pacome Zouzoua. Mwisho wa siku Young Africans wakapata bao muhimu kweli kweli. Ndilo ambalo limemuibua mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe na kusema kwamba Chama Clatous hakuna timu yoyote ya kumweka bench hapa Tanzania, bali wazungu huwa wanakariri. Unaungana na hiki ambacho amekisema mchambuzi wa soka EDO Kumwembe kwamba Chama Clatous ni mchezaji bora. Ni kweli Chama Clatous ni mchezaji bora, lakini pia hakuna mchezaji yeyote anaweza kumweka Kennedy Musonda bench pale Young Africans kwa sasa, kwa sababu ya ubora na quality aliyonayo Kennedy Musonda, aina fighting spirit aliyonayo Kennedy Musonda, lakini ni vile tu makocha huwa wanakariri kulazimisha mambo. Prince Mpumelelo Dube hawezi kumweka Kennedy Musonda kunako bench, ukweli utabaki kuwa ukweli. Lakini pia bwana mdogo Nickson Kibabage anapaswa kuongeza ubora katika nafasi anayoicheza. Lakini pia tuachane na Nickson Kibabage, tuzungumze kuhusu performance bora sana leo, Duke Abuya. Duke Abuya ameonyesha mchezo mzuri sana siku ya leo, akiwa dhibiti vilivyo Namungo Football Club, akifanya kila kitu sahihi katika space na time, namna ya kufanya kufinya mashambulizi na kuyazima mashambulizi ya Namungo Football Club na kuanzisha mashambulizi kwa upande wa Young Africans. Leo mimi mchezaji bora wa mchezo napeleka kwa Duke Abuya kwa aina ya mchezo ambao ameonyesha performance bora. Lakini pia mimi ni msifu kocha Sead Ramovic kwa maamuzi ambayo aliyafanya kwa kumtoa Stephen Aziz Ki mapema kabisa wa mchezo na kumuingiza Chama Clatous ambaye alienda kubadilisha mchezo na Young Africans kuibuka na ushindi. Hakutaka kujiuliza mara mbili mbili na kuendelea kumvumilia Stephen Aziz, alifanya maamuzi haraka iwezekanavyo. Mwisho wa siku sabu yake imemlipa zaidi. Tuseme kwamba Young Africans sasa wameanza kurejea kwenye fomu yao, wameanza kurejea katika running track ya ushindi, na hii ndio Young Africans ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona. Leo hii hakuna timu ambayo imepitia wakati mgumu kama Namungo Football Club. Watu wanaweza kaona Young Africans ameshinda, mechi ilikuwa ni nyepesi, lakini mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Inahitaji wachezaji ambao wanapambana zaidi, wenye uchu wa kupata matokeo ili uweze kuondoka na alama tatu kwa Namungo Football Club ya Juma Julio Mgunda ambaye anaifahamu vyema Young Africans.